3, le verset 18. Et une autre personne va nous lire Psaume chapitre 27, le verset 4. Shimama ili tuweze kuheshimu neno la Mungu.
Exode chapitre 33, le verset 18, je lis dans le nom de Jésus.
Amen.
Moïse dit,
Moïse dit, fais-moi voir ta gloire.
fais-moi voir ta gloire. L'Éternel répondit,
L'Éternel répondit à Moïse,
je ferai passer devant toi toute ma bonté.
je ferai passer devant toi toute ma bonté. C'est-à-dire Moïse ne priait pas. Mais Moïse alikuwa naongea na Mungu. Donc anaongea na Mungu anamurépondre. Donc haikukuwa mu vision, c'était quelque chose. Lui, il a prié, il a demandé à Dieu, fais-moi voir ta gloire. Au lieu que Dieu répond après 3 jours, 4 jours, au même instant, ile ile saa, Baba Charline anaomba na Mungu anafanya nini? Anajibia. Mui dimension ya gloire, tunapenda tuongee avec Dieu face à face. Okay.
Et je proclamerai devant toi le nom de l'Éternel.
Et Mungu ndiye anamwambia nitaitukuza jina la wa milele Bwana Mungu. Amen. Watusomee Psaume 24, 27, le verset 4.
Psaume 27, le verset 4, je lis dans le nom de Jésus.
Dans le nom de Jésus.
Je demande à l'Éternel une chose
David lui demande à l'Éternel une chose.
que je désire ardemment.
Je désire ardemment. Ardemment ni kia ndani. Donc désir yake ilikuwa ya ndani. Maana ile uba ya ndani. Ndio Moïse David ne kunasema.
Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel
Oh là là. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel.
pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple.
Lui, il ne va pas demeurer seulement dans la maison pour y rester, mais pour qu'il contemple. Il contemple quoi? La magnificence de l'Éternel.
La magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple.
Et pour admirer son temple. Aone le temple iko je. Ikala kwa jina la Yesu.
Parole du Seigneur.
Alléluia. On avait commencé depuis jana tuko naongelea kuhusu Éternel Dieu, fais-moi voir ta gloire. Na depuis jana nilikupatia définition ya mot gloire. Alléluia. Nikasema gloire ni présence totale ya Mungu. C'est-à-dire Moïse alikuwa nalomba présence totale, uwepo ya ukweli ya Mungu pembeni yake. On peut se demander, mtu alikuwa naongeaka na Mungu anaparvenir tena kuambia Mungu fais-moi voir ta gloire. Il parlait avec Dieu comme quelqu'un peut parler avec son ami. Moïse yakukwaka naongeaka na Mungu gizi sie tunapandaka kumulima tunalalamika, Baba unione. Unatoka na kumulima na haujue kama Mungu alikusikia wala Mungu hakukusikia. Il y a des gens qui entrent dans des retraites même de 40 jours. Anafanya 40 jours bila kusikia na sauti ya Mungu. Eske Mungu alinisikia au Mungu hakunisikia? Mais kwa imani yake ye anajua ke Mungu alifanya nini? Même si Mungu hakusikia, même si alisikia, mais tu as la conviction. Mais Moïse hakukuwaka na conviction seulement sur le plan spirituel. Moïse alikuwa anapandaka kumlima, anarudia na majibu ya maombi yake. Mais à un moment donné, il a dit à Dieu, fais-moi voir ta gloire. Et ça nilikuwa nasoma, je me suis demandé, mi mtu nifike ni parvenir kuongea na Mungu face to face, niongee na Mungu hapana vya kiroho. Nikamuita sai anashuka hapa, watu wote wanakimbia. Nikamuita hapa ana vaa yake yope kika inatetemeshaka bibambasi, bibambasi vinaanguka. Mungu akashuka fasi, hakuna mwanaweza résister kwa uwepo wake. Mais Moïse akamwambia vie, mi napenda nione face à face, napenda nione sura yako. Kumbe Moïse parlait avec Dieu, mais Moïse cherchait, alipenda acontemple uwepo total ya Mungu. Alléluia. Donc alipenda ingia en profondeur. C'était une autre dimension que Moïse voulait avoir avec Dieu. Alléluia.
Mais kuko batu bengine, lorsque tu montes un peu, unajua kebisha sifiri. Mais Moïse mwalikuwa kanaongeaka na Mungu face à face, hakusema inatosha, akasema mi napenda nimuone sasa. Écoute-moi, il faut demander à Dieu des choses impossibles. Il faut demander à Dieu quelque chose yenye wewe peke hauwezi jifanyia. Moïse akasema hapana, sitasifiri kusikia sauti yake, mais mimi napenda nione gizi anafananaka. Bien aimé dans le Seigneur, ukapenda uone Mungu anaweza kujirévéler kwako. S'il s'est révélé à Moïse, toi aussi tu es un homme comme Moïse. Il peut se révéler pour toi aussi. Haiko Moïse ndio Mungu anaweza achia kujirévéler. Alléluia. Moïse, il était un homme comme toi, mais il parlait à Dieu face à face. Lui n'avait pas besoin des intermédiaires. Moïse, il était Dieu. Alléluia. Quand Moïse parlait à Dieu, lui ne parlait pas en esprit. Il était sur la montagne de Sinaï. Il dit, Père, je vais te voir. Viens qu'on se parle. Il y a un problème du peuple. Mungu na anakuya anamwambia, petit, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile. Mimi napenda nikuwe vile na mimi. J'aime cette dimension. Quitter la dimension terrestre vers la dimension spirituelle. C'est une autre dimension. Bien-aimé dans le Seigneur, lorsque tu demandes la gloire de Dieu, c'est-à-dire tu demandes la présence totale de Dieu. Alléluia. Alléluia. Donc Moïse cherchait la totalité de Dieu. Donc yeye alipenda amjue kiukweli. Hapana be balisema. Oh, Job avait dit, j'ai entendu longtemps parler de toi, mais aujourd'hui je t'ai vu. Il y a des dimensions que unaweza sikia sana, mais il y a une autre dimension de voir. Niko natabiria mtu mmoja asubuhi ya leo. Mui semaine, quitte la dimension d'écouter, mais arriver à la dimension de voir Dieu. Niko natabiria watu watatu walioingia. Amene yako haiyafika hapa, nitabiri mema. Gizi unasema amina, utatoka mudimension ya kusikia, unaingia mudimension ya kuona Bwana. Ba mingi bashakasikia Mungu anatendaka, unawasikia kwa majirani. Unasikiaka bajirani kia banasema Mungu anabarikiaka, wewe huyaonaka gizi Mungu anabarikiaka. Unasikiaka kwa bajirani Mungu anapanaka watoto, wewe huyaonaka gizi anapanaka watoto. Unasikiaka kwa bajirani Mungu anainuaka mtu mwenye hana franga anampatia franga. Ulisikia kwa bajirani, lakini mie natabiri leo, kama ulisikia kwa bajirani isikuwe slogan, mais na wewe uivivre. Ninatabiria watu wa saba wenye imani. Kama ulisikia kwa jirani wanainuka, hautaisikia tena nje, utasikilia ndani. Niko natabiria Musa moya asubuhi ya leo, wewe ndio familia inategemea, wewe ndio familia inaona hako. Wewe ukashindwa, familia inashindwa. Wewe ukaanguka, familia inaanguka. Wewe ukikufa, familia inakufa. Ninakutabiria asubuhi ya leo, wewe hautasikia tena, mais utaona Bwana. Quitter la dimension d'écouter vers la dimension de voir Dieu. Alléluia. C'est possible de parler avec Dieu face à face. C'est une autre dimension. Dis à ton voisin, c'est une autre dimension. Haiko kitu aseme oh, unasikiliaka oh, haviwezekani mwanadamu aone Mungu. Mama, c'est possible qu'on marche avec Dieu. C'est possible, même le monde témoigne que ce monsieur a un Dieu. C'est possible. Si Moïse parlait avec Dieu face à face, nous aussi, on peut parler avec lui face à face. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Je t'avais dit la définition sur le plan grec. Ama mu lugha ya Kigriki, gloire, cela veut dire doxa. Doxa veut dire lumière. Inasema juu ya mwangaza. Doxa, cela veut dire faveur. Doxa, cela veut dire honneur. Doxa, cela veut dire iko sagizi grâce ya Mungu juu ya mtu. Donc quand on parle de doxa mu lugha ya Kigriki, maana yake banasema ni honneur fulani, na hakuna mtu mwenye anaweza chukia honneur. Beaucoup de gens prient que Dieu nous patie honneur, mais peu de gens ne savent pas comment chercher l'honneur. L'honneur banitafutaka, L'honneur banaipiganiaka. L'honneur banaitumikiaka. Beaucoup de gens pensent bien que l'honneur vient de la prière. L'honneur ne vient pas de la prière, mais honneur inatoka munguvu ya kazi unaoifanya. Unaweza pigana na utukufu inashuka juu yako. Pako watu waliinuliwa, haiko kwa sababu waliomba sana, lakini kuna wale waliinuliwa kwa sababu walitumika sana. Alléluia. La prière n'amène pas l'argent, mais le travail amène l'argent. Asiyetumika, mais toi tu ne travailles pas, mais tu demandes à Dieu l'argent. Et puis il y a quelqu'un qui monte à la montagne et il est en train de dire ninyang'anyie Bwana. Akunyang'anyie ya nani? Mungu haiko mwizi juu atunyang'anyie. Il est un père, anapatiaka batoto yake selon sa volonté et selon sa souveraineté. Usipande kumulima mwambie Mungu ninyang'anyie gari. Gari ya nani ya kunyang'anyie? Nani mwamesahabu gari yake juu inyang'anye? Nani amesahabu ndoa yake umunyang'anye hayo? Baba ninyang'anyie ndoa ya mapenzi ya Mungu. Nani mwalikuwa na lala juu mnyang'anye ndoa yake? Kila mtu iko macho ili aishi baraka zake. Biblia inasema angalisho, angalisho, usizubae kwa sababu kuna wale wa mwizi wa taji zetu. Ndio wale wanalombaka tu banyang'anyie, ba mwizi ya mataji. Bakunyang'anyie. Nani alisahabu yake babinyang'anye? On ne cherche pas la gloire en piétinant des autres. Kuko mwingine anapendaka juu ainuliwe akanyange wengine. Hautapandaka kwa kuchafua wengine. Juu Mungu akuinue ni kwa sababu wakati ya kuinuliwa yako imeingia. Usiende chafula ndugu yako juu upande. Usisikilikane juu uliangusha wenzako. Kadi hata uchafule mtu hautakamataka place yake. Hauwezi kamata place ya mtu juu umemchafula. Ule mama anakuwa mlozi, msiende kuwa anakuwa mzoea. Mama kita dike wewe unakuwa na thermometer ya balozi. Ule dada ashatosha mamimba saba, kita dike Mungu haiko souverain wa kusamehe. Pascal tosha mimba Mungu ashamkatala. Haleluya. Il est vivant. Njo budada muone kwa kaka umepata shida. Njo kwenye unaangukia pale yo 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 umepiga mkono mu mafuta ya moto. Unajua ule dada bie. Ah, sitasema. Peto. Mtu ayakuuliza anakuambia tu kaka, eske unajua kwa fulani? Kaka, kuya kwanza. Ule dada kisi banamogopa mwi quartier, wewe utamuweza. Kitadike niko namtafutia vingine. Peut-être niko namtafutia kazi. Mais vile vyako vinatoka, sema sutu wawe hautainuliwaka. Il y a des choses à refuser dans la vie. Lorsque uko unatembea na Mungu, tembea na upendo ya wengine. Ona mtu mwatainuliwa ni mtu mwanapendaka kuinuliwa ya wengine. Kila mwenye anapendaka baraka ya mwingine naye anabarikiwaka. Na wale wanapendake baraka ya wengine ni balozi, kwa sababu roho ya uchawi inakuwaka roho ya wivu. Ukiangalia mtu uko na wivu sana ni mulozi. Mulozi anakuwaka na roho ya wivu. Haezi taka ndugu yake auze gari. Ukiuza gari, si bibiriti vile, ile ni maserikei. Kitandike gari zote ni maserikei. Kenye wewe hauamini, hauwezi kiona. Ile nyumba biko na jenga, banajengea kukichwa ya watu. No kata kichwa chako bajenge yako. Kenye hauamini Mungu anaweza tenda, hautakiona kama maisha yako. Mwenzako anakia kupresenter fiancé yake, unaanza muderutia se hapana, ule nipende mie na weye kesho na weye batakuderute vile vile. Hapanacho mtu. Ule dada ashazala, utaweza dada mwashazala, bona na baba zalaka bana keremba. La gloire de Dieu, gloire ya Mungu, beaucoup de gens banaitafuta. Mais pour avoir la gloire de Dieu, tu vas passer dans une école. Hauwezi ona baraka ya Mungu hivi hivi, unalamuka unalala unabarikiwa. Kubarikiwa ni slogan unaisema, mais kufikia baraka ni masomo.
Ni kusema tu ndaolewaka, juu uolewe ni darasa utasoma. Wewe unazania be banawinaka banawina ovyo ovyo. Wewe unazania be baligusa mamilio banazigusaka ovyo ovyo. Kuko malitika kule ndagara bukavu ndagara buchungu. Rwa nkesema kuta zake. Mais uko unapata ka $100, $100 inaisha mu 2 jours. Utawina siku gani? Les gens, les boss habavale sana. Batajiri habajioneshake sana. Maragi ya kuoza ndio inapanda yulu. Ona, écoute, hautaonaka tajiri na anavala zaidi sana ya kuonekana. Anaweza uza chagulia pale, mais akikwambia konte yake iko kubanki. Mais wewe wa watu wanakutumia ka $100, olie uanze usha mafriti mbele ya mlango, $100 unamalizia kubaze, ndabaonesha na mimi nitie kabelo. Mama utakula kabelo. La gloire de Dieu c'est autre chose. Si on est gloire hivi Papa Patrick, haiko mzaa. Kuko mwingine alifanya kese. Kese hii kese anakuwa anatia ma 1000 francs. Sasa atakaye pasula ni makuta. Mais wewe huku unaanguka ku $200. Unapanda bazimu. La gloire c'est autre chose et la gestion de la gloire c'est une autre chose. Ce qui est important n'est pas arriver au sommet, mais ce qui est plus important, c'est la gestion de la gloire. Comment gérer ta gloire? Lorsque Mungu anakuinua, kuko wengine bakishafika kusome, banaanza pandia wenzao. Tu échoues de résister sur la gloire. Alléluia. Bangapi Mungu aliinua, mais bakaanza tukana wengine. Unasababu kuona toka. Kuko kwenye ulitoka wengine walipitaka kwa zamani. Nani alikwambia ke grand super haiwezi chuya? Mesa uliivala unaonea wenzako. Nyie njo mnavalaka makashwashwa. Nyie njo mnavalaka mapeti Yolande. Mama, kuko siku ulivalaka na chagulia pale. Usizarau watu. Ulitokaka Minova eh. Si ulitokaka Minova na chasse ya Rambo. Chasse ya jaune ya Rambo njo mko manguo zako. Ukafika Goma ukasirimuka ukauza nani? Ukauza hii nani? John Sofia. Uliuza Osofia, tunakujua bien. Ukatoka mu Osofia ukauza makavalise mwaka makarokaro, ukikafungula mobaya kana katika, ulikauzaka. Sa unapata unazarau wengine bana. Tushukuru Mungu kwa sababu ametutosha mbali. Kuna wakati ulitoka Bibo, ulikuwa na mashanje, biato vya biene, mashanje ulibivalaka weye. Biko na kunyola na reservoir unakuwa sa benye. Kisha leo unajua salo, unazarau kila mtu. Oh, vile vishapita valer, bila vikwake tena. Kuko wakati walikutia ka reservoir mkichwa. Na kuko wakati mlikosa reservoir bakakutia nani? Bakakutia ciseau kwa na calligraphie mkichwa. Ona, la gestion de la gloire est plus importante. Beaucoup de gens sont élevés, mais pour que ba gérer gloire, haiko. Ona, unaweza inuka mu seconde. Unaweza jenga nyumba hata 10 ans. Mais ile nyumba inaweza bomolewa mu seconde moja baniangusha chini. Kuko mwenye anaweza jenga nyumba hata 5 ans. Mais juu ile nyumba baiangushe, ça demande 2 jours. Na mapomba banipiga kwa marteau inaanguka. Pour dire quoi? Mungu anaweza kuinua na retard, mais juu akushushe ni seconde unashuka chini. L'humilité précède la gloire. La première chose dans la gestion de la gloire, c'est l'humilité. Beaucoup de gens ne savent pas comment s'humilier devant Dieu et devant les gens. Sa ulikuwa una kitu, ulikuwa naombaka. Tena ulikuwa unatosha sauti sana. Unaomba mpaka unapanda milima. Mais sa Mungu anakuinua kidogo, nafasi yako ya kuomba ina changer. Mtu anataka kugusa kukanisa, unasema no, don't touch me. Kisha.
Unaanza omba na madede, unaanza omba na mabudas. Wewe ulikuwa unalalamikaka. Sagizi ndugu yetu Prophete James, Prophete Samuel apate baraka za Mungu leo. Mnajua giza analalamikaka mbele za Mungu, anakuwa seko na rage, mesa anabarikiwa anaanza iye. Orabashanda kakakora hashamade. Yesu we, nisaidie Baba. Kisha unaangalia mtu anataka kugusa sema no, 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 no. Hatuna tena wakati ya kubakia sana maneno ya Mungu, saa zishaenea. Ona nikuambie, ce qui est important c'est gérer ta gloire dans l'humilité. Mungu anaweza kuinua, mais usisahau kama ulikuwa chini ya mlima, benye watapanda watashuka, na balishuka watapanda. Je parle à quelqu'un aujourd'hui, kama mtu hayafika safari bado. Usizarau mwenzako sio umejenga. Anaweza kuwa locataire leo anakuwa bailleur kesho. Mungu malikuinua anaweza inua, anapindua wamoya na anapandisha wengine. Aliyekuinua anaweza inua mwingine, aliyekupatia ndoa anaweza patia mwingine. Unaona badada bakishaolewa banaanza zarau abayaolewaka. Ah, c'est moi, je ne peux pas parler avec le célibataire. Le célibataire, non. Je ne peux pas parler avec eux. Vous allez voir même chez les hommes de Dieu. Lorsqu'il était en banc, il priait, il jeûnait, il faisait tout. Mais lorsque Mungu anamuinua, asema maombi imebakia ni watoto wachanga, lakini sisi ni makuhani. Mbele za Mungu Baba hakuna makuhani. Même si uprophétisez et tu restes enfant. Même si utoshe moto kutoka mbinguni, tu restes enfant devant Dieu. Hakuna makuhani. Aseo, shi hatuwezi funga sana, tumeshawafungia ya kutosha. Hasa hivi ni ya kukunywa maziwa ya kondoo. Kondoo itatoa maziwa leo, maziwa itakauka. Yenye italeta tena maziwa kwa kondoo ni maombi ya mchungaji. David anasema, je ne crains rien parce que j'ai un bon berger. Il me récupère et il me dépose vers le vert pâturage. Et il me conduit près des eaux paisibles. Un bon berger, il a deux choses: la nourriture, le vert pâturage, et l'eau comme le Saint-Esprit. Un pasteur qui n'a pas le Saint-Esprit, c'est un professeur à l'école maternelle. C'est le Saint-Esprit qui caractérise les gens qui ont l'onction de Dieu. Devant les démons, un pasteur anakimbia. Iko naona démon anasema hii siwezi iombea, itaweza faire retour kwangu. Unajua vile unakuwa kamo. Quelqu'un qui a Dieu, voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront cru. Ils chasseront les démons. Devant les démons, je le mandat. Oh, nous avons besoin de la gloire. Est-ce que utaweza masomo? Tuko na besoin ya utukufu. Utaweza masomo ya utukufu? L'humilité. Ona, mtu mwenye iko na gloire ni sagize mtu mwanabeba arche. Arche iko kilo, haipermettre ke mabega yako ipande. Mwenye anapandishaka mabega ni mwenye iko na bivimba mu makwapa. Mtu mwanabeba arche, mabega navunjikaka. L'arche pèse. Lorsque l'arche est sur ton épaule, mabega nashuka. Na utaangalia mjakazi yuko unasemea kumeno, sitakutabiliaka tena, toka. Sene ule haiko mjakazi. Jua ombe mtu anaanza ona msura. Est-ce que huyu iko na franka? Usiku yana franka. Bana kuita uko na maprotokole karibu sana. Pale urépondre kwanza appel, unapatia protocole, wewe ndio utarépondre. Kita dike ule protocole ndio walikuwa naita. Banajua kama uko na protocole mais wewe walikuita. Kamata kwanza mtu amekuita, peut-être kuna problème ya nguvu. Oh, juu uone pasteur, il faut ufanye affermissement. Nijiaffermi na nishakuwa affermi. Oh, tu onane na mchungaji, il faut upite ku classe d'orientation. Bon, d'accord orienté aye, niko na besoin tu nionane naye niombee. Nous sommes en train de tuer les enfants de Dieu. Hawezi kutanana na mtumishi wa Mungu tena parce que l'orgueil isha. Si tu as l'orgueil, tu es un homme de Dieu, tu es un homme du diable. Parce que Dieu résiste aux orgueilleux. Résister, cela veut dire combattre.
Mungu anapiganishaka. Donc usome bien maandiko. Dieu résister, cela ce n'est pas dire que Mungu anakutilia kale. Non, Dieu combat les orgueilleux. Il combat les orgueilleux. C'est pourquoi un orgueilleux, c'est le fruit du diable. Un orgueil, un fruit du diable. Ukiangalia tu mtu iko na orgueil niko na Mungu, shakia ule Mungu anabeba. Parce que Mungu akakuingia, il te brise. Unajua kilo ya arche? Unajua kilo ya arche we? Parce qu'on nous dit que la gloire dans l'hébreu, c'est le kabod. Or, lorsque le kabod arrive, inakuponda. Wakati inakuponda, ile mabitu ya kwenu nakatika, buyuwa ya kwenu nakatika, bumbaraga ya kwenu nakatika, buchonganishi ya kwenu nakatika, bisirani ya kwenu nakatika, parce que le kabod est sur toi. Lorsque le poids de Dieu arrive sur une personne, on a changé à un autre homme. Mais weye unasema unabeba utukufu ya Mungu, mais tu es le même. Tutashakia, tuko na kuita tukupate. Oh, papa iko mu retraite, kumbe iko nakula birai, iko nakula maragi, iko nakula mihindi. Kisha anasema ke nyinyi mtafunga kanisani. Hata kama nimewapatia maombi, haiko mimi tu ndio Mungu alisema niombe. Maombi ni ya kanisa. Waimbaji mtaomba, waombaji mtaomba, mchungaji iko ndani ya chumba cha juu. Chumba cha juu, kumbe iko na thermos banamleteaka kule chumba cha juu, iko na kasahani kake kabole banamtiliaka mchumba cha juu. Sasa anashuka anatosha sauti, mnazania ni upako, kumbe ameshiba. Unaona na baba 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 iye ke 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 ke, omba omba pale, omba omba pale, yasha shiba. Na anajua nyie mko naombea kanisa. Ce n'est pas les hommes de Dieu mais banaweza fanya vile. Manyama zikosake iko na kula. Sasa unafika na kwambia, mtoto wa Bwana, Mungu atakujaza nguvu. Anapiga tartine saba, menye Mungu anateseka. L'école de la gloire, c'est pour les gens vainqueurs, c'est pour les vaillants. Ombea upako ni vizuri, mais la gloire c'est une autre chose. Arriver à la gloire, arriver au sommet, c'est une école. C'est une école. Il y a des parcours. Na kama unakatala, uliza mtu banamuita Joseph. Joseph alikuwaka na vision ya kukuwa mfalme. Mais ae itapitia. Mungu anaweza kuonesha mwanzo, mais anakuonesha na mwisho, mais hata kuonesha parcours. Le plus important de la gloire, ce n'est pas le début et ce n'est pas la fin, mais le plus important ni hapa katikati. Oh, Mungu aliniambia ndakuwa mama watoto. Mama, unajua makala we? Unajua kukula makala? Unajua kushinda geuka? Unajua kulalia ngambo moya na usitingizike? Unajua kulalamika na bakupige? Aliniambia ndakuwa nyabade. Wewe unajua mtoto sababu utalia usiku, unajua ile malaria. Bote unalilia limoyo, ukapiga kama kingine kanagonjwa. Wote weza. Oh, niko na besoin na mimi nikuwe millionnaire. Wewe unajua ba millionnaire balalaki aye. Unaweza mgusa, unaweza kugusa tu mlango kiki ashashituka, ashashituka mplafo. Niko na besoin Mungu aniinue. Mama, kuinuka ni mkinywa. Mesu inuke ni masomo. Ambia jirani yako ni darasa. Ni darasa. Na juu uweze ona mwile darasa hamuna professeur. À l'école de la gloire, il n'y a pas le professeur. Il n'y a pas de questionnaire. Et il n'y a pas ce qu'on appelle le rattrapage. Mon école de la gloire, soit tu as échoué, soit tu as réussi. Oh, mon deuxième session. Hakuna ya ma deuxième session. Njoo unakia kutana mtu kuna naomba baba. Anatoka pale anaenda lala njala. Anarudia tena baba. Baba, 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 baba. Anatoka pale anabakia. Parce que haujue école gani utapitia. L'école de la gloire. Unaweza jishusha Mwenye ashapanda anakupandisha. Mais wewe hauyapanda, uko maragi ya kuoza, mais unapenda onjo kuwe yulu. Kisha maragi yeko mzuri inashikalia yake kimya. Wewe uko unapenda ulalamike, mwatakusaidia Tanzania unakuwa na franga. Kuko mwatakusaidia ko nono unashitapatapa na acha. Maitapo Jerome, kuko mwiko nataka kusaidia, mais nasikia unakuwa na ma 1000 dollars, ma 2000 dollars, atakusaidia kae. Oh, njo sisi bale tushafika. Kuko mwingine anatembeaka na badge, unakamata badge unaenda imprimer badge, asio unatumikaka ku MONUSCO na uko cruiser, unabakiaka mumangura mu quartier, mais mu quartier bengine banajua unakuwa na carte ya kutumikia ku MONUSCO. Mtu anakuuliza unatumika wapi? Mimi natumika ku MONUSCO. Voilà ma carte de visite. Papa, est-ce que uko sawa? Oh, mimi natumikaka ku DGDA na ushakamata na carte ya ba receveur. Ushakuwa receveur mu DGDA na japo unacheza mu mangura. Nani atakupatia kazi na unatumika ku DGDA? Utakuwa escroc. Oh, ku DGDA kuko offre, mimi njo niko natuma watu kule. Munipatie ma $100, baba patie kazi. Wewe peke kwanza hauyaipataka. Aseme uko natafuta na uko natafutiwa. Ushaona mtu biko namutafuta na najiunga mubakutafuta. Anasababu kwamba yeye ndio biko natafuta. Nalobi mabe. Mungu atusaidie sana. Lorsque la gloire est partie, on se dit tu es Ikabod. Lorsque la gloire inatoka, unabakia Ikabod. C'est pourquoi ce qu'il faut protéger, c'est la gloire de Dieu sur nous. Ce qu'il faut bien gérer, c'est la gloire de Dieu. Lorsque Mungu anakufikisha kusomea, jua kunyenyekea. Kama ulikomala unakulaka ndagara, kula hata kule yulu. Oh, mimi sikulake bya hivi bana kulaka. Amuko watu. Mama, no ulipita pale ulikulaka maragi yenye haina mafuta. Ukaona wengine wanakula ile maragi usiwacheke. Un moment donné, chez nous à la maison, balikuwa nakamataka lorsqu'il y a rien. Maragi banatia mo lishushi, ili shushi ya ngombe. Lishushi ya ngombe. Bashe ivundisha makisha fakose, isha fakose akose kama un mois, 2 mois. Njo banakamata kalishushi banakatupa mu maragi. Sasa utakula maragi unasikia Mungu bora vitu vinakatala. Utakatalia wapi? Kisha sasa unakuwa yulu mabega au bebe arche. Lorsque arche inakamata hapa inakuvunja. Uko unakutana wenzako, oh, tata alikuwa analalamika, lula lulishu shiru kwa wapi? Quartier mzima inajua kitu tutakula ile siku marage mko mlushishi. Tena bugali gani ya kutepete ya muogo. Uko unapiga hivi bugali bidayala mkono. Mbo utavikatala utavitika. Njoo kwenye tunatoka kule. Vile ndio vilitukomalisha. Vile ndio vilileta hii tumbo. Sasa unakuwa nayo tena santé please please. Hauwezi ona mamikrobe, meima mafuta yetu inatuua. Kwa kula sombe unasema hii ni sombe Pro Max. Unakula shu, shu iko rouge. Mako unasema balitia mwishu nini? Mesa una wina. Unaenda kutembelea mamako. No, no, mtalipigia frite. Papa ulikomalia mfrite. Ulikomalia bugali maragi tena maragi haina mafuta. Fopa fopa mliipata. Na kwa wakati mwingine mnapika chungu ya buya iko amo chumvi. Ono usife samla ulipita pale. Tena sio nakuwa mie siwezi kula vile. Mama tulipita pale na ushu ipate kwanza ile bunga. Unaenda lomba kwa voisin bugali yetu imetepeta. Hamuna bugali. Mnatapiga bui. Lorsque tu montes à la montagne, résister à la montagne, c'est ça ta grâce. Beaucoup de gens vont tomber parce qu'il y a beaucoup de résistance à la gloire. Hauna résistance ya gloire. Kuko mtu alikuwa kapende banamuke.
Mais akapata tu. Ona, utajua mtu mwashaokoka bien sana apata franga. Asikudanganye. Juhana njo iko pale 18 iko sa kuku anarudia, chunga apate mamio, hautamwonaka hata kamatika, anakuwa sa kuku imebanua na kura, anaota mabawa. Usiona kuota mabawa tena, naanza semea kulino asia kukua wa genre yangu, tu n'étais pas de mon genre, je ne sais pas si j'étais où lorsque je choisissais. Papa, haiko ya majare, ni juli niowaka na una kitu cha unapata unaota mabawa. Mtu mwashaokoka haiko jwana sa atapata njo tutajua koshaokoka de vrai. Mie sikunywake pombe nishaacha. Chunga upate franga, chunga upate makuta. Moi je connais des gens, il était bien avec Dieu, il priait avec Dieu. Lorsque anaomba unasentire que huyu ni mtumishi wa Mungu. Mais lorsque Mungu anamuonjesha, kuko kuonja baraka, ona kuko différence entre baraka na mafanyikio. Mungu anaweza kupatia baraka, mais hauyafanyikiwa. Mungu anakuonjesha vile, jua kupeleke mafanyikio. Sasa unakaramuka na huyafika kwa mafanyikio, utaenda wapi? Baraka inaweza isha, mais mafanikio haishake. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne se suit d'aucun chagrin. Combien de gens alikuwa naomba unasema wow. Une fois nagusa ka kitu kadogo katu kubianza kadogo, iko natembea na makuta niko nazionesha mama watakuita.